Muda mrefu sasa kuona.
Mbona mimi nipo?
Zunguka zunguka mtaani hivi labda nakuona lakini hamna kukuona.
Nipo bwana, hebu acha mambo yako.
Sasa umesikia?
Eh.
Kuna kitu kimoja kalitokea pale nyumbani. Kamwana kao kale. Ehe, kako kajeni kalikuwa kamepita pale.
Eh.
Ehe, kalikuwa kamepita na maji katokea bahati mbaya. Unajua sisi binadamu bana hatuna darubini. Hatuna darubini. Kwa hiyo alikuwa ataona kale kajiwe kangu nimekaweka pale. Kajikwaa kamwaga maji. Zikatumwagikia sisi. Kwa bahati nzuri kale kamtoto kako kale kawema kameomba msamaha safi. Kakamaliza. Lakini cha ajabu mke wangu aliwamwagia na nyie maji. Sasa binafsi naona amefanya kosa kubwa mno la kuwarudishia.
Sijali, kwa kweli alikuwa yuko sahihi na alichokifanya kaona kwamba kalizika nacho. Na sisi tumeridhika, yameisha, wala hata usijali baba.
Sawa sawa kabisa, ni kweli, lakini sasa kitu alichofanya mke wangu kiukweli sijaridhika. Binafsi yani naona kama amefanya kosa kubwa sana. Haya, na mimi nikipita kwenu mnimwagie maji. Nikirudi huko tena na wamwagia maji. Maji maji na kuwa sasa. Vita ya vita.
Usijali bwana, sasa mimi naenda zangu.
Sasa umesikia? Kwa hiyo kwa niaba ya mke wangu naomba tu utusamehe kiukweli.
Haina shida, mimi nishasamehe na mke wako nasi kashasamehe. Tunaishi kwa amani.
Akamwambia na mwanao sasa nani Jeni kwamba atusamehe kiukweli. Sawa.
Sawa, sawa.
Mwambie atusamehe, sawa?
Haya.
Kwa hiyo kaka wewe, kama vile nilivyomwambia pale kuwa nakupenda sana na ukinikubalia yani nitafurahi vibaya.
Unanipenda? Sikia wewe chula. Yaani mimi natoka huko mpaka nafika hapa, sio kwamba najali sana hisia zako. Sawa? Sikutaka tu kumpa yule Pai majibu mabovu. Lakini mimi sihitaji mahusiano na
Kulikoni siku ile kunikataa, yani kama unijui.
Alafu ngoja nikwambie, unajua wewe kwanza wewe ni Jacqueline Wolper kabisa wewe. Unaigiza. Nalijua kabisa wale wewe. Sio kwamba eti sijui eti ni bahati mbaya, hamna, zilifanya makusudi. Uongo.
Nimefanya kusudi. Wewe na mke wako mkikaa pale nje kutwa mapenzi hadharani, maaba nafikiri mimi sioni wivu.
Nilikuwa tu namnogesha nogesha, unafikiri kwamba nampenda kweli?
Mimi mwenyewe naona wivu hivyo hivyo.
Wewe vitu vitoko tu vile vile nani. Lakini sasa kitu ambacho mimi nashangaa kitu kimoja, kwa Kiingereza unasema the way ulivyo
Yaani kuongea uwezi.
jinsi ulivyofanya pale. Ukajifanya mpole.
Bwana kaka, tuachane na hayo. Vipi mzigo wangu ule? Ile hela niliyokuambia vipi?
Sasa unaenda haraka haraka hivi.
Nyumbani nimeacha kazi. Isitoshe kaka sijakapita hapa kaniona mimi na wewe kaleta mambo mengine sio.
Ukiniona na mke wangu tunanonorana unaona wivu tu shida.
Kile soka yangu.
Fanya upesi upesi.
Nimekumbuka. Nimekumbuka nakosa chela. Sema sasa hapa oneni natabaki na hii.
Sasa unipe zote.
Na wewe acha hapa iza tamaa tamaa hii ya kwenda kununua mamioko. Sawa.
Sawa, ngoja nikuache.
Mimi naishi kibaharia mwanangu. Alafu mimi sina pigo hizo. Mimi sifagilii chura kama nyinyi.
Kwani kukupenda wewe vibaya au kuleta hisia zangu kwako vibaya?
Wewe utawapenda ngapi mwanangu? Wewe nyumbani si una mume? Eh? Mbona utakuleta itikeli wewe? Wewe. Ni mwenzio sichekeshi.
Lakini
Hamna lakini nini wewe unielewe navyoongea? Eh? Unataka niseme vipi unielewe? Yaani unataka niongee vipi ili sasa ujue mwanaume anaongea, eh? Ili aeleweke yani. Wewe mimi mwenzio sichekeshi mwanangu. Alafu kauli zangu hazirudi mara mbili. Kausha. Ah, chekecha. Toka bwana wewe vipi? Au nisikii? Kila mtu anamchukulia foleni au sio?
kumbuka ile siku ile ambayo ulitoka chooni unakimbia, unaikumbuka? Na nilipojaribu kukuuliza ukasema hivi, kumbe utaniambia. Aya, niambie sasa hapa leo upe upe.
Wangu lile jambo lilikuwa zito. Nakumbuka nilitoka nikakwambia kwamba naenda jisaidia mara moja. Nakaenda mpaka uwani. Wakati natoka kujisaidia hivi, nikaona kama maiti zimesimama hivi. Wallahi nakwambia hivi na moja kwa moja. Niamini.
Basi.
Kamesimama hivi, kama mtu kamesimama kamefana ni sanda, yani ni maiti kabisa, zimefungwa maiti kabisa. Sasa uliponiuliza nikasema sasa nikisema hapa nikusimulia, najua wewe jinsi ulivyo. Nje wewe sasa huko ndani. Nikakausha tu nikavumilia moyo kwa moyo.
Sasa Kasu, isije kuwa kama ni uoga wako wewe.
Niogope kabisa, niogope, nijiogope mwenyewe, jitisha mimi mwenyewe kweli. Sio wasukuma na uoga wapi na wapi, unatujua sisi. Wapi natoka nje lakini na sisi Wasukuma sisi ni watu wajasiri. Niogope mimi hivi neti niogope vitu sivioni. Sasa umesikia mke wangu? Wacha niende kwenye mashughuli huko. Sawa. Baadaye sasa mtu unakula nini kesho? Acha niondoke.
Dada,
Sielewi. Na shida sana na 20,000.
Ukimkubalia tule manzi, afu mambo mengine yakienda good good. Wewe unaonaje ukimcheki sasa?
Lakini unajua kule manzi ishaharibu sana. Afu ishampa maneno shiti mengi yani. Sijui kama atanielewa. Na bila kuwaka wewe.
Tatizo lako kicha wangu nazingua sana. Wewe force mcheki.
Sema sawa, kama ina kitu hivi. Acha nimcheki.
Hello.
Yes, hello.
Mambo.
Poa, shwari.
Shwari.
Naona kimya.
Tupo. Sasa unajua mwenyewe unanikatia.
Hamna. Nimeona sio vyema leo, bora nikucheki. Si unajua?
Nimekubalia ombi lako.
Kuhusu hilo usijali, lakini nilikuwa na shida. Sijui kama ulikuwa unaweza kunisaidia.
Nini tena kipenzi?
Nilikuwa na shida kama na 20,000 hivi uniazimie. Alafu hapa na pale mimi mwisho wa siku ndakurejeshea pesa yako.
Ah. Basi haina shida. Mimi nitakusaidia ila endapo ukinikubali.
Ah. Kuhusu hilo usijali, ondoa shaka. Sasa hivi uko wapi?
Niko bondeni huku napunga punga upepo.
Ah, uko bondeni chini. Basi sawa, haina shida. Nisipoteze muda, ngoja nifike huko.
Ah, sawa.
Ya. Oya. Chumba katiki mwanangu.
Mimi si nilikuelekeza sasa. Tatizo lako wewe una pigo zako hizo ulizotoka nazo huko. Sawa, maisha ya kileo yapo hivyo. Sawa chafu yangu.
Karibu sana dadangu. Basi usipige kwanza nichukue. Dadangu, nielekeze.
Ndugu yangu, nikwambie kitu kimoja dada, nilichokutana nacho leo sijawahi kukutana nacho kitu kama hicho. Siku ya kwanza nafika hapa, nilimwambia rafiki yangu nahitaji niende chooni. Aliniambia chooni nenda, lakini usiingie na viatu.
Usiingie na viatu?
Ndio hivyo.
Kwani chooni unaingiaga bila viatu?
Sijaelewa kwamba alikuwa anamaanisha nini, lakini leo ndo nimekuja kujua kuwa alikuwa anamaanisha nini. Baada ya kuingia chooni nikakuta kile choo ni kichafu, nimeshindwa kuingia hivyo hivyo bila viatu. Nimeingia siku ya kwanza ikawa safi tu, lakini leo wakati naingia chooni yule rafiki yangu hayupo. Nimeingia chooni nimekutana na maiti imesimama, imefungwa kabisa sanda, mfungo wa pipi, mtu kafungwa hivi kwa kama maiti unavyojua wewe, ni maiti nimeiona mimi kwa macho yangu haya, nimeona. Bora tu nirudi nyumbani. Umefikaje hapa?
Nyanyuka, twende nyumbani. Kwani unamfahamu huyu?
Ndio namfahamu. Dada, asante. Kwa heri.
Wewe force kachukua ule mzigo. Lakini mimi hapo kicha wako. Nifosie mwanangu nikachukue bangi potofu.
Haina noma.
Au sio?
Ngoja niingie kwanza mazingira.
Mazingira vipi?
Ah, oh maliza mwanangu mwenyewe hapa na mambo kibao. Si unajua mitikasi iliyonikuta mwanangu.
Au sio?
Pamoja.
Kinda ponda mwanangu.
Au sio? Poa pamoja.
Kwa heshima.
We Mariam,
Nini? Wewe nilikwambia usiingie na viatu chooni. Kwa nini umekeuka masharti yangu?
Lakini mimi niliona chooni kuchafu. Ndio maana niliingia na viatu.
Sawa, uliona chooni kuchafu ukaingia na viatu. Haya, kwa nini umetoka hapa umeenda kumwambia yule?
Mimi sijamwambia.
Mimi hakuna kitu ambacho kinafanyika kwenye maya yangu alafu nikakosa kujua. Sasa hiki ulichokifanya Mariam kitakugharimu.
Ndugu yangu, nisamee, mimi sijamwambia chochote. Ila mimi ninachokuomba kitu hichi kimoja tu. Naomba ruhusa yako bwana, mimi niondoke.
Ufanyeje?
Nirudi tu nyumbani.
Mariam, hutoondoka kwenda popote. Hiki ulichokianzisha mpaka ukimalize.
Kwa hiki nilichokiona sitoweza kukaa.
Unabishana na mimi?
Hivi nikuulize kitu Zamda?
Uliza.
Hivi ile maiti ile na wewe mna mahusiano yoyote?
Sasa nakwambia wewe mwanamke wewe.
Naomba simu yangu lakini bwana kwa hivyo.
Nielekeze vizuri, huyu Richi nani? Anakutumia message kama hii. Tena message hakutaka kukutana sehemu. Tena ni kocha sasa ni Bondeni ni wapi? Wewe mwanangu unataka nikufanye nini? Nikufanye nini wewe mwanangu?
Sasa unajua uniumiza lakini mbona kwa hivyo lakini naomba simu yangu.
Inaonekana kabisa mnakutana bondeni. Kufanya nini kama sio mambo ya ajabu?
Kwa nini mimi nishakushika kushika simu yako wewe? Eh? Kwa unavohisi unafanyaga ujinga basi nasi na wenzako wote tunafanya ujinga eh?
Unapishana, si ndio?
Hayo hayakuhusu. Fuata nitakachokwambia. Naomba nenda kakae pale.
Hapa mimi sasa hivi hapanifai tena, yani hapanifai.
Mariam, Mariam, unataka nikubadilikie?
Nakwambia ukweli. Naomba
Naomba kaa pale. Kaa pale chini.
Unaleta fuku mbele ya mume wako, ajabu hauna, si ndio?
Ndio mara ngapi muda unachiti na watu wako mimi nakuangaliaga tu.
Kuna message nasomeka hivi tukutane bondeni. Tena hii ya kukutana kabisa kufanya vitu vya ajabu hii. Sio hapo, si ya kawaida.
Kwa hiyo mtu akikutana na mtu tu bondani basi anaenda kufanya vitu vya ajabu, si ndio?
Ah, mniona mimi mtoto, si ndio? Sasa nakwambia hii simu hii hupati mpaka maelezo yaliyotosheleza nimekuambia.
Kwa hiyo unapofanya mambo yako basi nasi na wote tunafanya hivyo hivyo. Kasu, mimi naomba simu yangu.
Wewe.
Kasu, naomba simu yangu lakini mbona unakuwa hivyo?
Wewe. Sipendi kunifuata fuata unanifuata fuata.
Sio kama nikupate pate, naomba simu yangu.
Nimekuambia siku nataka kukugonga kipepo si. Pumbavu wewe.
Ni kweli, hata mimi naona. Ila hali hiyo itakutoka na utakuwa sawa kabisa. Ulichofanya ni vizuri sana, ila liko sharti la pili. Leo unatakiwa uwe msafi, uoge, nitakupa mafuta upake, ulale na ile maiti. Na haya yote nakwambia kwa sababu nakupenda sana rafiki yangu.
Na mke wako yule nyumbani.
Mke wangu mimi nataka nimchomoe pale. Nimtoe kabisa, wala inakwambia. Najua siku kama siku ile alivyokukoromea.
Nakumbuka ile siku.
Sasa ndio vile tunavyoishi nyumbani vile vile. Hatuelewani wala ni vurugu mechi.
Sasa kuna amani gani ya ndoa jamani?
Ndio maana nakupenda wewe na kuchagua, nataka utulie. Nataka nimchomoe pale. Nataka nimchomoe.
Utanifurahisha kweli Kasu.
Kweli? Mapasharoro nani mapapasharo sijui masharabaro hao wache kutubuni.
Sina time na masharobaro mpenzi wangu. Mimi nakupenda wewe peke yako.
Siamini kama mimi na wewe leo tumekutana na kuongea kirafiki hivi. Maana siku hiyo Mungu mwenyewe anajua kwa kuwa mkali.
Hamna, kawaida. Unajua ile siku sikuwa sawa, lakini mimi naona yale yamepita. Mimi mwenyewe nimeenjoy sana uwepo wako.
Yaani nakupenda sana.
Acha uongo wewe.
Wewe mwenyewe unajua kiasi gani nakupenda. Yaani katika hii dunia sijawahi kumpenda mtu kama wewe.
Usinidanganye wewe.
Sikudanganyi.
Ndio maana Jeni nakwambia kitu kimoja, sawa? Nataka niuze magunia kadhaa. Alafu nije nitoe hela kwenu.
Basi sawa.
Sasa hebu panga muda ili nikutimizie ile ahadi yako unaipenda.
Tutachati.
Ushaanza aibu zako nawe. Nawe.
Tutachati. Ila mpaka nikuanze mimi kwa sababu pale nyumbani kuna watu wanapenda sana kuchezea simu yangu. Kwa hiyo nitakuanza mimi. Chatisha sana.
Kuhusu hilo haina shida, maana jinsi ninavyokupenda kwa sasa, ulivyoingia kwenye mtima wangu, ondoa shaka.
Basi sawa, mimi kuelewa basi. Maana sasa nikajisahau.
Na kweli unajua mambo ya pesa.
Chukua.
Asante. Yaani wewe mara nzuri kama